Mtoro TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. مدحتك آيات الله فما عسى يثني على علياك نظم مديحي، وإذا كتاب الله أثنى مفصحا كان القصور قصور كل فصيح. يقول تبارك وتعالى في محكم التنزيل: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Aya ni ndefu, lakini kwa nini imeanza kumthibitisha Mtume Muhammadur Rasulullah? Ukifanya utafiti katika aya hii, ni ayatun ishtamalat ala kulli hurufi alhijaiyya. Ukitafiti hurufu alhijaiyya zote min alifin ila yai zimo kwenye hii aya. Wayusammunaha bilmabani, wataalamu wanasema hizi ndiyo huruf almabani zinazojenga lugha ya Kiarabu. Wala naqsidu bilmaani, wala hatukusudii zile huruf almaani, adawatu rabti baina kalimati aljumla, hatukusudii zile nyenzo za kudhibiti maneno, tunakusudia almabani. Maana almaani ni zile hurufu nasbi waljarri waljazmi. Wala naqsidu bilmushabbahi bifi'li, hatukusudii zile herufi mushabbahun bifi'li, tunakusudia almabani. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia zote? Anataka nini? Nini kimemgusa mpaka akatumia hurufu abjadia zote? Ukisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika Sulhul Hudaybiyah palifanywa mkataba yeye na Makuraishi. Mkataba huu ulianza kwa kuandikwa hadha ma qada alayhi Muhammadur Rasulullah, haya ndiyo ambayo anahukumiana kwayo Muhammad mtume wa Allah. Miongoni mwa wajumbe wa Makuraishi alikuwa ni Suhail ibn Amr. Aliposoma ule mkataba mwanzo akasema, huu mkataba umekosewa. Wakamuuliza umekosewa wapi? Anasema nahnu la nuqirru laka bihadha, sisi hatukubali kama wewe ni Rasulullah. Lau na'lamu annaka Rasulullah ma mana'naka shay'a, Tungekuwa tunajua we ni mtume, tusingekuzuia kuja kufanya umra katika hii nyumba. Walakin anta Muhammad ibnu Abdillah, lakini wewe tunajua ni Muhammad ibnu Abdillah. Futa huu mkataba. Mada ya leo inasema kutengeneza nyoyo. Kiigizo chetu ni mtume, kwa kuwa mtume alitengenezwa na Allah na akatengenezeka, akasema hapana tabu, kwani nikiitwa Muhammad ibni Abdillahi kuna shida gani? Futeni hapo. Lakini nimepata kuona mimi kwa macho yangu mtu ameandikwa maalim akasusa kwenda katika hadhara. Wananiandika maalim, mi maalim. Wameikaa wakajadili, wakaona waniite maalim, sendi mie. Watu wanamwambia shekhe, mbona na hilo zuri tu? Anasema hapana, wameshusha daraja mbili, mimi ni shekhe alafu kuna alhaji na wenyewe wametoa. Sasa mtume alitengenezwa na akatengenezeka, akasema isiwe tabu, kwani tukifuta Rasulullah ndio utume unaondoka? Fa athbataha Allah, Mwenyezi Mungu akauthibitisha utume bikalamihi tutla ila yaumil qiyama bijamii hurufi lmabani. Mwenyezi Mungu akamthibitisha kwa herufi zote zinazotumika kwenye lugha ya Kiarabu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkufari ila akhir alaya. Wassalamu alaikum.
Hii ni Mtoro TV.